Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital, ni tumaini langu ya kwamba u mzima wa afya na unaendelea vizuri kwa neema Mwenyezi Mungu. Karibu tena kwa awamu nyingine kusikiliza maisha ya watakatifu wa Kanisa Katoliki. Msimuliaji wako ni mimi Boniface Robert. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Naam, kwa siku ya leo Alhamisi ya tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2024, Kanisa Katoliki duniani kote linafanya kumbukizi ya Mtakatifu Pakomi Abati wa mwaka 348, na hii ni historia yake fupi wakati wa uhai wake. Mtakatifu Pakomi Abati alizaliwa Tebaida nchini Misri. Wazazi wake walikuwa pagani. Aliingia askari alipokuwa na umri wa miaka 20. Siku moja alikuwa akipita katika mji wa Thebe nchini Misri. Alishangaa kuona jinsi Wakristo walivyopokea wageni kwa ukarimu. Baada ya kutafakari, aliona kuwa dini wa Kristo ni ya kweli, maana inafundisha watu jinsi ya kuwapenda jirani kama nafsi zao wenyewe. Akatamani kubatizwa, na vita ilipokwisha alirudi katika nchi yake, akafuata uongozi wa Palemoni mkapweke ambaye alimfundisha kuwa mtii na mnyenyekevu. Mtakatifu Pakomi anaheshimiwa sana kati ya walimu bora wa mamonaki. Katika sala na fikra, Mungu alimwonyesha kanuni ya kuwapa wanafunzi wake. Alikuwa mwema na mkunjufu kwa rafiki zake, na alikuwa tayari kumsamehe kila aliyemkosea. Lakini alikuwa thabiti katika jambo lililohusu utii, kwa maana mtu hawezi kuwa monaki mtimilifu asipokuwa mtii kwa ukuu wake. Palikuwa na monaki fulani aliyekuwa akishona mikeka miwili kwa siku ile ili apate kusifiwa na wenzake. Pakomi alimkaripia sana kwa sababu alikuwa akifanya vile visivyoamriwa. Alimpa adhabu kali, akamwamuru kukaa chumbani mwake tu kwa muda wa miezi miwili bila kula kitu kingine chochote kile isipokuwa mkate kidogo na chumvi. Mtakatifu Pakomi alionyesha mfano wa maisha magumu sana. Alimaliza miaka 15 bila kulala kitandani, huku akichukua muda mfupi wa kupumzika akiwa ameketi kwenye jiwe. Maongozi yake kwa wengine ilikuwa kadri ya uwezo wao, kwa kuwa hakukataa kumpokea yeyote kwa sababu ya umri au udhaifu wake. Alipanga kazi kufuatana na nguvu za mtu. Mara kwa mara, Mtakatifu Pakomi alikuwa msomaji kanisani wakati wa ibada, lakini hakutaka kuwa padri mwenyewe, wala hakuomba hata mmoja wa watawa wake apewe padri, ingawa alikuwa tayari kuwapokea mpadri uliotaka kuingia utawa. Mtakatifu Pakomi alikufa mwaka 348. Wakati ule mamonaki karibu 3,000 waliishi katika monasteri 9 zilizokuwa chini ya uongozi wake. Aliongoza pia konventi mbili za masista ambazo zilikuwa konventi za kwanza nchini Misri. Dada yake alikuwa mmoja wa masista hawa. Na huo ndo mwisho wa maisha ya mtakatifu. Na huo ndo mwisho wa maisha ya Mtakatifu Pakomi. Na huo ndo mwisho wa maisha ya Mtakatifu Pakomi Abati wa mwaka 348. Basi kufikia hapo ndo mwisho wa simulizi ya maisha watakatifu kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Boniface Robert, na Mungu na akubariki.